Jamani, nafikiria Yanga tayari mwishapata vitu vyenu. Kwa hiyo sasa naombeni saa 1 mtushangilie sisi Simba jinsi tunavyofanya vitu vyetu.
Bigi alishawaambia.
Mmetuelewa?
Bigi aliwaambia.
Msikilizeni Bigi. Bigi.
Bigi aliwaambia.
Uliwaambia nini?
Mtoto alali na hela na mavi.
Mtoto alali na hela.
Na mavi.
Sawa, unamwambia nini nani na unamwambia nini Kabanda?
Kabanda. Namwambia ushindi mwema kwa Lipuli.
Au sio?
Salamu zetu kwa AS Vita.
AC Vita, AC Vita pia tunawakalisha. Mcheza kwao hutunzwa. Tulishamuona Lipuli kashinda kwao. Je, inakuwaje kuhusu Simba kushinda kwao?
Leo Kongo sasa leo wanashuhudia kwamba uwanja ule leo wanapigwa.
Unasemaje dereva?
Tunawapiga leo Kongo leo.
Wakongo mnawapiga au sio? Kwa sababu tunachukua ile kauli ya kusema kwamba mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo leo Simba anashinda, si ndio?
Leo wanatunuliwa.
Tumetunzwa.
Sawa, vizuri sana.
Tunaombea njaa pumbavu.
Unasemaje?
Tunaombea njaa na sisi tunaombea njaa.
Sawa, tutaona. We Mr. Kabanda, umepigwa ngapi leo na Lipuli?
Oya. Hiyo kuteleza si kuanguka baba.
Wenye walikuwa wamefukia mbwa wawili kwenye zile goli. Mbwa.
Goli ngapi? Goli moja tu na
Lakini goli moja si ndio hilo hilo umepata mtoto?
Goli moja ndio inauma sasa. Ndio inauma.
Inauma sana.
kwanza refa hakuwa fair.
Goli moja ndio inauma.
Refa kuwa fair vipi kama kadi zimetoka vizuri tu?
Eti hakuwa fair kivipi?
Jamani, Mwinyi Zahela, najua leo uko AS Vita. Sasa tuangalie mbinu zako utakazozitumia na kocha wako mkuu, kitu gani ambacho utakifanya ili AS Vita ishinde. Kwa heri, tukutane pale Taifa, sio kwa Mchina, Taifa.